Pendekezo yangu ni kama mbunge mzoefu kwamba tunapopanga hasa kwenye utekelezaji wa bajeti ya maendeleo, lazima pesa ziende, maendeleo yaonekane na wananchi watengenezewe mazingira mazuri ya kupata huduma. Haiwezekani mambo ambayo tumepanga, mpango wa kwanza, mpango wa pili, mpango wa tatu, hayatekelezwi kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, kwa upande wa kilimo tulipanga ndani ya miaka 5 pesa tu za maendeleo zilizotekelezwa 17%. Ukienda kwenye maji 30%. Hii nyingine hii ambayo haiendi, unategemea huko chini wananchi wanakuwa na hali gani? Lakini kuna miradi ya kimkakati. Leo tunajenga reli, tumezungumzia masuala ya Liganga na Mchuchuma miaka 20 iliyopita. Mkataba umeingiwa tangu 2014. Leo tungeinvest pale dola za Kimarekani bilioni 2.9. Leo hii tusingekuwa tunaagiza chuma nje. Na hapo mradi wa reli ukikamilika unakaribia kugharimu pesa zetu trilioni 17. Na hapo ipo mikopo. Kwa nini tuingie gharama ya kukopa pesa nje kwa riba kubwa, Watanzania walipe, wakati Mungu ametujalia chuma chetu? Tunatakiwa kuinvest tu. Leo hii sisi tungekuwa na chuma chetu, tungekuwa na viwanda vyetu hapa, sisi tungeuza chuma nje, sio kuagiza chuma nje. Sasa hayo ndio mambo ambayo tunataka yatekelezwe. Na yakitekelezwa haya, tuna target yetu ni kukuza uchumi, tufikie 10%, tuvuke asilimia hizi sasa hivi tunacheza 7%, hata hiyo 8 hatujaifikia. Tuvuke huko. Uchumi wetu ukiwa stable, mchumi wa Mtanzania mmoja mmoja utaimarika. Kwanza atakuwa na uhakika wa kupata zile huduma, ziamini zile social services zote, sio hisani. Tukimaliza kwenye masuala ya miundombinu, elimu na vitu vingine, tunahamia kwenye teknolojia. Kama wenzetu leo wamemaliza kwenye huduma za jamii, wako kwenye masuala ya teknolojia na tunaweza. Lakini hakuna miracle kama tusipoamua kutekeleza mipango yetu, tusipo focus, tusipokuwa na dhamira. Hicho tu.